Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يقول الله تبارك وتعالى: واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. Suratul Furqan aya ya 3. Hii ndiyo aya ya majlisi ya leo insha Allah Taala, katika mwendelezo wa kuifasiri sura hii Suratul Furqan, ikiwa leo ni majlisi ya 4. Aya hii bado ina mahusiano na aya zilizopita, baada ya Allah Azza wa Jalla kubainisha utukufu wake kwa kutueleza sifa kubwa alizosifika nazo zinazoonyesha ukubwa wake na utukufu wake, ikiwa ni pamoja na ufalme wa kumiliki mbingu na ardhi na vile vilivyomo ndani yake, lakini pia utajiri wake mkubwa kiasi ya kwamba hakuwa na haja ya kuwa na mtoto au msaidizi wa aina yoyote, kama ambavyo Allah ametueleza kuwa yeye ni mpweke katika ufalme wake, hajashirikiana na yoyote na hayuko tayari kushirikishwa na yoyote na chochote. Pia Allah akatueleza kwamba yeye ndiye muumba wa kila kitu na kila alichokiumba amekiumba katika makadirio ya sawasawa. Katika aya hii ya leo ambapo ni aya ya 3, Allah Azza wa Jalla anatueleza katika aya hii ujinga waliokuwa nao washirikina. Anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, mwanzo wa kuifasiri aya hii, yukhbiru ta'ala an jahli al-mushrikin. Katika aya hii Allah Azza wa Jalla anatueleza juu ya ujahili walionao washirikina, fi ittikhadhihim alihatan min dunillah, kwa kule kujitafutia miungu walioiabudu kinyume na Allah Azza wa Jalla al-khaliq li kulli shay, Allah ambaye ndiye aliyeumba kila kitu kama tulivyoona kwenye aya iliyotangulia. Al-malik li azimati al-umuri, Allah ambaye ndiyo anayemiliki hatamu ya kila kitu. Alladhi ma shaa kana wa ma lam yasha lam yakun, Allah ambaye alitakalo huwa na lile asilolitaka haliwi. Allah huyu mwenye ukubwa huu, ajabu anatokea watu ambao wanaacha kumwabudu, wanatafuta vidubwasha vingine wanavifanya kuwa ndiyo miungu ya kuabudiwa kinyume na Allah Azza wa Jalla. Fahadha jahlun laysa ba'dahu jahl, hakika huu ni ujinga ambao hakuna ujinga baada ya ujinga huu. Na tutaona jinsi gani walioacha kumwabudu Allah Azza wa Jalla wakatafuta miungu mingine wakaiabudu kinyume na Allah. Allah anatueleza kwamba miungu hiyo haina sifa hata moja ya kuabudiwa. Miungu yenyewe ni ya kushangaza. Sasa cha kushangaza zaidi ni hawa tuliowapa akili tukawabainishia ukubwa wetu, wakaacha kumwabudu Allah Azza wa Jalla wakaabudu vingine visivyokuwa Allah Azza wa Jalla. Anasema Imam Shinqiti alayhi rahmatullahi ta'ala, dhakara jalla wa ala fi hadhihi al-ayati al-karima. Huu ni utangulizi. Katika hii aya tukufu Allah Azza wa Jalla ameeleza anna al-aliha allati ya'buduha al-mushrikuna min duni, kwamba ile miungu ambayo washirikina wanaiabudu kinyume na Allah Azza wa Jalla muttasifatun bi sittati ashiya, miungu hiyo inasifika na sifa sita. Kullu wahidin minha burhanun qati'un anna ibadataha ma'a Allah la wajha laha bihal. Sifa sita zote hizi, kila sifa moja ni ushahidi.
Kwamba hii miungu kweli haikuwa inastahiki kuabudiwa kinyume na Allah azza wa jalla, bal hiya dhulmun mutanahi, bali kuelekeza ibada kwa miungu hii ni dhulma iliyofikia kilele, wa jahlun adhim, na ni ujinga mkubwa, wa shirkun yukhladu bihi sahibuhu fi nari jahannam. Lakini pia kuendelea kuiabudu hii miungu ni ushirikina ambao unapelekea anayefanya ushirikina huo akae motoni milele. Ni mambo sita yapi hayo ambayo kila moja katika hayo sita miongoni mwa sifa za hii miungu ni ushahidi tosha kwamba hii miungu haistahiki kuabudiwa. Qala ta'ala wattakhadhu min dunihi aliha. Tarjama kwa mukhtasar, wakajichukulia wakajifanyia miungu wanayoiabudu kinyume na Allah azza wa jalla. Yani washirikina wamejitafutia miungu yao wanaiabudu kinyume na Allah azza wa jalla. Sifa ya miungu hiyo, la yakhluquna shay'an, haina uwezo wa kuumba chochote. Wa hum yukhlaqun, zaidi ya hapo hiyo miungu yenyewe imeumbwa, imetokana na vitu vilivyoumbwa. Kama haitoshi katika aibu za hiyo miungu, wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, hiyo miungu haimiliki kuzimilikia nafsi zake, si kujikinga na madhara wala kujiletea manufaa. Miungu yenyewe haina uwezo ya kujilinda na madhara kama ambavyo haina uwezo wa kujiletea manufaa. Kama haitoshi, wala yamlikuna mautan, na ni miungu ambayo haimiliki hata mauti, wala hayatan, lakini pia ni miungu ambayo haimiliki uhai, wala nushura, lakini pia ni miungu ambayo haina uwezo wa kuwafufua wale waliokufa. Hizi ni sifa sita nimezisoma katika mtiririko wa aya. Hebu nizitaje katika mpangilio wake moja baada ya nyingine, alafu tutakuja tusimame kwenye kuielezea sifa baada ya nyingine. Jambo la kwanza katika hizo aibu sita zilizopo kwenye hii miungu ambayo Makuraish na washirikina walikuwa wanaiabudu. Jambo la kwanza, annaha la takhluqu shay'a, yani la taqdiru ala khalqi shay'in. Kwanza aibu kubwa, hii miungu haina uwezo wa kuumba chochote, chochote kwa maana ya chochote. Hii ni aibu ya kwanza. Nazitaja hizi sifa kwa mukhtasar. Aibu ya pili, annaha makhluqatun kulluha. Jambo la pili ni kwamba hii miungu yenyewe yote imeumbwa. Nani aliyeiumba? Allah azza wa jalla. Kama ni sanamu limechongwa kutokana na mti, mti umeumbwa na nani? Na Allah azza wa jalla. Kama ni sanamu limetengenezwa kutokana na jiwe, jiwe limeumbwa na nani? Na Allah azza wa jalla. Ni aibu ya pili hii. Aibu ya kwanza, miungu hii haina uwezo wa kuumba. Aibu ya pili, hiyo miungu yenyewe pia imeumbwa. Aibu ya tatu, annaha la tamliku li anfusiha darran wala naf'a, haina uwezo wa kujikinga na madhara hii miungu, wala haina uwezo wa kufanya kitu ambacho kitaleta manufaa kwa hiyo miungu. Hii ni aibu kubwa. Aibu ya nne, annaha la tamliku mauta, haimiliki umauti. Aibu ya tano, annaha la tamliku hayatan, miungu hii pia haimiliki uhai. Aibu ya sita, annaha la tamliku ba'than ba'da al-maut, haimiliki pia kufufua kwa wale ambao tayari wameshakufa. Kwa hiyo Allah azza wa jalla baada ya kutuelezea ukubwa wake na uwezo mkubwa alionao, kitu kinachoashiria kwamba yeye pekee ndiye anayestahili kuabudiwa hata kwa akili tu ya kawaida, akatueleza baada ya hayo ili tushangae zaidi kwamba wapo watu ambao pamoja na kuona ukubwa wa Allah na utukufu wake, lakini wakaacha kumwabudu Allah wakaabudu vingine visivyokuwa Allah azza wa jalla. Yaqulu tabaraka wa taala, wattakhadhu min dunihi aliha. Ai, maana yake wattakhadha al-kuffaru al-mushrikuna asnaman ya'budunaha min dunillah, washirikina Makafiri wakajichukulia, wakajifanyia, wakajitengenezea masanamu ambayo walikuwa wanaiona au wanayaona hayo masanamu ni miungu. Yaabudunaha min dunillah, wakawa wanayaabudu masanamu hayo kinyume na Allah azza wa jalla. Wattakhadha almushrikuna alkuffar, wakajifanyia kina nani? Washirikina makafiri, min dunihi, min dunillah, yani kinyume na Allah azza wa jalla. Wamejichukulia nini? Wamejifanyia nini? Aliha, miungu. Bimaana wakawa wanaiabudu miungu hiyo kinyume na Allah azza wa jalla. Hapa wanazungumziwa washirikina waliojitengenezea masanamu, na kila aliyejitengenezea kitu akawa anakiabudu kinyume na Allah azza wa jalla anaingia kwenye aya hii. Lakini wakusudiwa wa kwanza walikuwa ni mushriku al-arab, wale washirikina katika Waarabu. Maana Waarabu waliolinganiwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwao pia ushirikina ulikuwepo na walikuwa wanaabudu masanamu. Tayib. Historia ya kuingia ushirikina kwa Waarabu ni ndefu kidogo, kwa sababu asili yao hawakuwa washirikina hawa. Na kwa bahati da'wa ya Nabiiullah Ibrahim iliwafikia, hata da'wa ya Injil pia iliwafikia. Ndio maana alikuwepo mfano Waraka ibn Nawfal, wa kana mra'an qad tanassara, huyu alikuwa ni mnasara na alikuwa anaandika Bible kwa lugha ya Kiarabu kabla ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini katika yanayoonyesha kwamba da'wa ya Nabiiullah Ibrahim iliwafikia Waarabu hawa wa Makka, Mtume alayhi salatu wassalam lamma balagha al-40 min umrihi hababa Allah ilayhi al-khala, alipofikia miaka 40 akawa anapenda kujitenga. Alikuwa anakwenda wapi? Katika gharu Hira. Anafanya ibada kwa dini gani? Ala millati jaddihi Ibrahim, kupitia mafunzo ya babu yake ambaye ni nani? Ni Ibrahim. Kwa hiyo da'wa ya tauhidi iliwafikia Waarabu. Lakini kuna kiumbe mmoja anaitwa Amr ibn Luhay, huyu ndiye aliyewachanganya Waarabu hasa na akawaletea bid'a ya kuabudu masanamu. Tunajua historia ya masanamu ilianza wakati wa Nabiiullah Nuh. Sasa baina ya Adam na Nuh takriban kulikuwa na karne 10. Watu walikuwa kwenye tauhid, kana an-nasu ummatan wahida. Wakati wa Nabiiullah Nuh ndio ukaanza ushirikina. Ulianzaje? Kulikuwa na waja wema kina Suwa, Yaghuth, Yauq, Nasr, kina Wadd. Walipokufa hawa waja wema, Shetani akaanza kuwashawishi watu kwamba jamani, ikeni kumbukumbu, chongeni hata masanamu yanayofanana na wale watu na muyape majina ya watu wale, msiabudu. Kuabudu masanamu ni ushirikina. Shetani huyo kawashawishi watu wakachonga masanamu kwamba hii ni kumbukumbu, na mpaka sasa hivi shetani anafanya kazi hiyo. Hapa alikuwa na mtu fulani sanamu lake. Kwenye mitandao pia tunaona huko mtu akiongea kitu ambacho wana mtandao wanaona kina pointi, utasikia huyu bwana atengenezewe sanamu lake, si ndio? Huyu baba atengenezewe sanamu lake, huyu dada achongewe sanamu lake. Ndipo Ibilisi alipoingia kwamba chongeni masanamu ya hawa watu, kuwaenzi tu na kuonyesha kwamba walikuwa ni watu wema. Fikra mwanzo ilionekana kuwa ni nzuri, masanamu yakachongwa. Kile kizazi kikaenda mpaka kikaisha, kikaja kizazi kingine ambacho hakijachonga yale masanamu. Ibilisi akakiambia kile kizazi, nyinyi mnajua haya masanamu wazee wenu walikuwa wanayaabudu, nashangaa nyinyi hamyaabudu. Watu wakaanza kuabudu nini? Kuabudu masanamu, na ibada hiyo ikawa ni ibada endelevu. Taban katika Uislamu tumekatazwa kuchonga masanamu, tumekatazwa kuuza masanamu, tumekatazwa kununua masanamu, tumekatazwa kuweka masanamu ndani ya nyumba zetu, kwa sababu vyote hivi ni dharia min dharai shirk, ni njia katika njia zinazotupelekea katika nini? Ushirikina. Tayib, ibada ya masanamu imeanza wakati huo ikawa ni endelevu. Kwa Waarabu ilichelewa kidogo pale alipotumilizwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Huyu bwana Amr ibn Luhay alayhi min Allah ma yastahiqu, alikuwa ni mfanya biashara na alikuwa tajiri. Na mnajua katika hali za kawaida, katika watu wenye sauti, hata kama hawana sauti, ni watu wenye senti. Mwenye senti hata akiongea pumba watu pointi.
Wanampigia na makofi. Yale makofi kumbe sio ya maneno yake, ni ya pesa zake. Amr ibn Luhay mfanya biashara katika pita pita zake huko, akafika miji ya Sham, akawakuta watu wanaabudu masanamu kweli. Kama vile akavutiwa fulani hivi, akauliza, mali lasnamu allati ta'buduna, vitu gani hivi mnaabudu? Kuna siri gani mpaka mnaabudu masanamu? Qalu asnaman na'buduha fanastamtiruha fatumtiruna wa nastansiruha fatansuruna. Wakamwambia haya masanamu tunayaabudu kweli, lakini siri kubwa, tukiomba mvua haya mvua inanyesha. Kama kuna vita tunakwenda kupigana, tukiomba ushindi yanatupa ushindi. Basi Amr ibn Luhay naye akavutiwa, akasema atuni sanaman asiru bihi ila al-arab fayabudu, na mimi nipeni hata sanamu moja nende nalo kwa Waarabu niwapelekee, watanishukuru, wataliabudu. Wakampa sanamu ambalo linaitwa Hubal. Hubal akaenda nalo bara Arabu kule Makka kwa Makuraish, akawaeleza, na kwa sababu walikuwa na senti watu wakamsikiliza. Ikawa ndio siri ya kuingia masanamu fi jazirati al-Arab, katika bara Arabu. Ikawa sasa kila ukoo una sanamu lake, kila familia ina sanamu lake, mpaka ikafika wakati kila mtu ana sanamu lake, kila mtu ana sanamu lake. Na ndiyo hatua ambayo tumerithi mpaka hivi sasa. Washirikina kila mmoja ana sanamu lake, mwingine anasafiri nalo kalitia kwenye begi handbag, kuna sanamu kule. Wakati huo watu walikuwa wanatengeneza mpaka masanamu ya tende. Sanamu linatengenezwa kwa tende, mfano ajwa kimetengenezwa kisanamu. Sasa sahaba mmoja kabla ya Uislamu anaelezea kwamba katika vitu ambavyo vinanishangaza, sijui tulikuwa na akili gani wakati ule. Anasema niliwahi kusafiri na sanamu langu la tende, amelitengeneza kwa tende. Fika njiani, njaa imemkamata kweli kweli, hana chakula zaidi ya sanamu la tende. Akalitoa sanamu lake la tende, akaliomba radhi kwamba kwa hali hii kumradhi. Akalikata mkono, akala mkono wa Mungu, maana silikuwa ndo Mungu wake. Safari ndefu, mwisho wa siku Mungu wote akamaliza. Kuna Mungu wa kuliwa, akanyamaza. Hatari sana. Kwa hiyo ikafikia hatua hiyo, visanamu vikawa vimejaa tena, kina Lata, Manata, Uzza na huyu Hubal. Na pale kwenye Al-Kaaba kulikuwa kumejaa masanamu, takriban yalifika masanamu 360 kwa idadi ya siku za mwaka. Ndio maana Waislamu fi am al-Fath al-aam ath-thamin, katika usafi waliofanya kwenye ile Al-Kaaba ni pamoja na kutoa nini? Kutoa masanamu. Kulikuwa na sanamu la kila kazi. Wakitaka mvua wanakuja kwa sanamu fulani, wakitaka safari sanamu fulani, wakitaka mtoto sanamu fulani, sijui pakiwa na jambo fulani sanamu fulani. Hivyo ushirikina ulikuwa umeenea kwa Waarabu, lakini aliyeleta ushirikina nani? Ni Amru ibn Luhay. Hawa Waarabu walikuwa pia na ibada ya haji, japo ilikuwa imejaa ushirikina, inafanywa vitu vya ajabu ajabu, lakini na wao walikuwa na haji na walikuwa wanaleta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa hiyo baada ya kuleta masanamu, sheitani akamletea wahi Amr ibn Luhay kwamba sasa badilisheni hii talbia. Wakawa wanasemaje? Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka illa sharikan huwa laka tamlikuhu wama malak. Labbaik allahumma labbaik, tumekuitikia mwitiko ewe Allah. Labbaik la sharika laka, tumekuitikia huna mshirika, illa sharikan huwa lak, isipokuwa mshirika ambaye ni wako, tamlikuhu wa ma malaka, unamiliki na kile anachokimiliki. Manake tunavyo visanamu tunaviabudu, japo tunajua hivi visanamu unavimiliki wewe, ndiyo maana ya hii talbia. Kwa hiyo ushirikina ukienea fi jazirati al-Arab. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alipokuja kuwalingania kwamba jamani, acheni kuabudu masanamu, muabuduni Mungu huyu, Mungu mmoja, kwao ikawa ni kituko hiki tena, maana muda umekuwa mrefu, wameisahau asili yao ya dini walioirithi kutoka kwa Nabiullah Ibrahim.
Wakawa wanamshangaa Muhammad, wanasema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab ma sami'na bihadha fi al-millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaq. Wanasema Muhammad umekuja na vituko, miungu yote hii 360 tunayoiabudu na bado mambo yetu hayaendi vizuri, kuna sehemu tunakwama. Leo unataka tuabudu Mungu mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujab, hakika katika maajabu hili nalo pia ni jambo la kustaajabisha. Aya hii ipo katika suratu Sad. Ma sami'na bihadha fi millati al-akhirah, kwa hakika Muhammad hili swala hatujawahi kulisikia zama hizo za kale za babu zetu na wazee wetu. Kwa hiyo Allah anatueleza uhalisia wa hawa watu unaoonyesha kiasi gani walikuwa wajinga. Wattakhadhu min dunihi aliha, hawa washirikina na makafiri wakajifanyia miungu waliokuwa wanaiabudu kinyume na Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo Qur'ani ikawalingania katika tauhidi, lakini aya hii baada ya kutueleza hili kwamba hawa Makuraish na washirikina wengine walimwacha Allah Azza wa Jalla wakatafuta miungu ambayo walikuwa wanaiabudu. Sasa Allah anatubainishia kwamba hii miungu haikuwa na sifa ya kuabudiwa hata moja, bali sifa zote za miungu hii inaonyesha kwamba ni miungu iliyotengenezwa na watu na wala haina sifa za kuabudiwa. Na taban Allah hapa ameita kuwa ni miungu, sio kwamba anaikubali, la, ameita miungu bihasabi alwaqi walaysa bihasabi alhaqiqa. Allah anatuzungumzia uhalisia uliokuwepo, alwaqi, waqi'ul hal, kwamba hali ilikuwa hivyo, na wala Allah hatuzungumzii uhakika wa jambo lenyewe. Uhakika wa jambo hii si miungu, bali Mungu ni mmoja, wa huwa Allah. Kwa hiyo Allah hajaeleza haya kuonyesha kwamba walikuwa sawa, ndio maana haya masanamu Allah akaiita miungu. Hapana, aliita miungu kwa sababu na wao pia walikuwa wanaita miungu. Kwa hiyo hadha khabarun anil waqi wa laysa khabarun anil haqiqa. Ndio maana ukirudi ndani ya Qur'an Allah anasema in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Baada ya kutaja miungu kadhaa wanaoiabudu washirikina, afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun dhiza. Kisha Allah akasema in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Manata, sijui Lata, Uzza, Hubal, majina tu haya mmetengeneza mkafanya kuwa ni miungu. Ma anzala Allahu biha min sultan. Allah hajateremsha hoja na agizo juu yenu kwamba muabudu hivi vidubasha, hapana. Ukirudi katika sura Yusuf unakutana na aya mfano wa aya hii. Soma aya ya 39 na aya ya 40. Aarbabun mutafarriquna khairun am illahu alwahidul qahhar ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Kwa hiyo Allah alipoiita miungu ameiita miungu bihasabi alwaqi' wa laysa bihasabi alhaqiqa. Ukija kwenye hakika, Allah ametengua uungu wa hii miungu waliokuja nayo washirikina, akamwambia ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu, muabuduni Allah azza wa jalla, kwani hamna Mungu mwingine tofauti na Allah azza wa jalla. Wattakhadhu min dunihi aliha, washirikina na makafiri kwa ujumla wakajitengenezea miungu kinyume na Allah azza wa jalla, wakawa wanaiabudu miungu hiyo. Huu ni ushirikina, na hii ibada inayofanywa si ibada sahihi. Lakini Allah azza wa jalla anatueleza udhaifu wa hii miungu, kitu kinachoweka bayana kwamba hawa washirikina waliabudu masanamu, na lau wangetumia hata akili ya kawaida wasingefikia huko. Ni zipi hizo aibu sita zilizokuwepo kwenye haya masanamu? Allah anasema aibu ya kwanza, la yakhluquna shay'a, haya masanamu hayana uwezo wa kuumba chochote. Haya masanamu wanayoabudu, la yakhluquna shay'a, Yani tungo ya aya ukiangalia lazima tufasiri hivyo. Masanamu hayana uwezo wa kuumba chochote, kiwe kikubwa kiwe kidogo. Lianna hadhihi nakira shay'an nakira fi siyaqi an-nafyi, la yakhluquna shay'an, wan nakira fi siyaqi an-nafyi tufidu madha? Tufidu al-umum. Shay'an ni nakira, la yakhluquna ni nafyu, kwamba haiumbi, haina uwezo wa kuumba. Kwa hiyo aya inapokuja au maneno ya Kiarabu yanapokuja katika tungo hii, maana yake la taqdiru an takhluqa shay'an mahma saghara dhalika shay. Haya masanamu hayawezi kuumba chochote, kiwe kidogo hicho kitu, hayana uwezo. Allah Azza wa Jalla amelibainisha hilo katika mfano wa kuzingatiwa sana, kubainisha udhaifu wa masanamu kwenye nukta hii. Ya ayuha nasu dhuriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaba walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talibu wal matlub. Enyi watu mnapigiwa mfano, usikilizeni kwa umakini. Wanaambiwa sasa washirikina, innal ladhina tad'una min duni llahi, hakika hawa mnaowaomba kinyume na Allah, masanamu haya hayana uwezo wa kuumba chochote. Katika hicho chochote hayana uwezo wa kuumba hata nzi. Lan yakhluqu dhubaba, hayatoweza daima dawama, sio sasa mpaka mwisho wa dunia. Masanamu hayataweza kuumba walau nzi. Nzi huyu anairuka huyu ndio namna hiyo. Wala ijtama'u lahu, hata kama masanamu yatakusanyika yakae shura, yatumie elimu na maarifa ya juu kwa ajili ya kuumba nzi, hayawezi. Yani aya hii mfano wake ni kama haya masanamu nayo yaabudu kinyume na Allah hayawezi kuumba hata nzi. Nzi si kitu kidogo. Sasa jiangalie wewe unayeabudu, wakikusanywa nzi wangapi unatoka wewe? Kwa mfano Kama hili sanamu haliwezi kuumba nzi, wewe kielele cha kuabudu sanamu unatoa wapi? Maana yake ni kwamba kama sanamu haliwezi kuumba nzi, hata wewe halija kuumba nzi. Si kidogo, sanamu halijaumba nzi. Sasa wewe mkubwa namna hii, hilo sanamu linaweza kukuumba, unatoa wapi ujasiri wa kuabudu sanamu ambalo haliwezi kuumba hata nzi? Zaidi ya hapo, wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Kama nzi huyu atachukua kitu kutoka kwa sanamu, kama walikuwa wanaweka vyakula pale, ndio kurbani zao, wanayapaka paka mafuta ya zafarani, wanayasafisha. Kama nzi atakuja kudonoa kitu kwenye chakula, hili sanamu haliwezi kumzuia nzi, njoo hapa, limkamate nzi alafu limnyang'anye kile chakula, haliwezi. Halijamuumba, lakini pia kumpokonya kitu haliwezi. Dha'ufa talibu wal matlub, amekuwa dhaifu mtaka na mtakwa. Mtaka ni dhaifu na mtakwa ni dhaifu. Katika tafsiri mtaka hapa ni hili sanamu ambalo linatakiwa lichukue kitu chake kwa nzi. Wal matlub ni yule nzi mwenyewe. Kwa hiyo nzi dhaifu na sanamu pia dhaifu. Nzi dhaifu zikaumbwa na Allah, sanamu pia ni dhaifu. La yakhluquna shay'a, haya masanamu hayana uwezo wa kuumba chochote. Na katika challenge kubwa ambazo Allah anawachallenge washirikina ni pamoja na hii. Angalia, hata wao wenyewe walikuwa wakiulizwa, man khalaqakum, nani amewaumba? Walikuwa hawasemi masanamu. Ajabu, walikuwa wanasema nani? Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Ukiwauliza hawa washirikina, nyinyi mmeumbwa na nani? Hawana ujasiri wa kusema tumeumbwa na masanamu, wanasema tumeumbwa na nani? Na Allah. Na ukiwauliza nani kaumba mbingu saba, nani kaumba ardhi saba, la yaquluna khalaqahunna al-azizu al-halim. Sasa ikiwa nyinyi wenyewe mnakiri kuwa hamjaumbwa na masanamu, mmeumbwa na Allah, kwa nini msimwabudu huyu aliyewaumba? Kama ingekuwa hajawafanyia chochote huyu Allah zaidi ya kuwaumba tu, hamuoni kwamba nyinyi mna haki na wajibu wa kumwabudu?
Na ndio maana Allah anawalingania wanadamu wamwabudu kwa kuwakumbusha hili la kuwaumba tu. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Si mnakiri kwamba Allah ndiye aliyewaumba? Sasa Allah anawaambia ya ayuha nnasu, enyi watu, ubudu rabbakum, muabuduni Mola wenu mlezi, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na amewaumba wale waliokuwa kabla yenu. Allah anaambia hadha khalqullah, hivi mnavyoviona mbingu saba, ardhi saba, usiku, mchana, giza, mwangaza, hadha khalqullah, hivi vyote vimeumbwa na Allah. Faruni madha khalaqa alladhina min duni, nionyesheni vilivyoumbwa na asiyekuwa Allah. Hakuna. Kama sanamu haliwezi kuumba nzi, litaumba nini? Huu ni udhaifu wa kwanza, tena ni udhaifu mkubwa. Allah anawabainishia washirikina ambao wanaabudu masanamu. Qala almufassiruna wa adamu khalqihim dalilun ala ajzihim, na kule kukosa uwezo wa kuumba haya masanamu, kukosa uwezo wa kuumba ni dalili kwamba hayana nguvu. Wa ajzuhum dalilun ala annahum laysu aliha, na kule kushindwa kwao kuumba ni ushahidi kwamba hii haina sifa ya kuwa miungu. Lianna alilaha la budda an yakuna qadira, kwa sababu Mungu lazima awe na uwezo. Lianna alqudrata min kamalihi, kwa sababu uwezo ni katika ukamilifu. Wa hadha al'ajzu alladhi ittasafat bihi hadhihi alaliha yamna'u an takuna aliha, na huu udhaifu ambao umesifika nao hii miungu inainyima sifa ya kuwa miungu. Kwa hiyo hii ni aibu ya kwanza. La yakhluquna shay'a, ay la taqdiru an takhluqa shay'an mahma saghura dhalika shay. Hii miungu haina uwezo wa kuumba chochote kiwe kidogo kitakavyokuwa. Na kwenye hili washirikina pia wameunga mkono Qur'an, ikabaki kile kiburi chao tu. Wamekubali kwamba kweli masanamu hayana uwezo wa kuumba. Jamani, aibu hii haitoshi kuonyesha kwamba masanamu si ya kuabudiwa kinyume na Allah? Inatosha. Sababu ni jambo waqiiyun, ni jambo ambalo walikuwa wanaliishi na wanaona jinsi gani miungu yao ilivyokuwa dhaifu. Lakini ndio hivyo, sikio la kuumwa halisikii dawa kama wanavyosema Waswahili. Yule ambaye Allah kamwandikia kuongoka au yule ambaye Allah kamwandikia kupotea, hakuna yoyote anayeweza kumuongoa. Na yule ambaye Allah kamwandikia kuongoka, hakuna yoyote anayeweza kumpotosha. Man yudlilillahu fala hadiya lah, yule aliyeandikiwa kupotoka na Allah azza wa jalla, hakuna yoyote anayeweza kumuongoa. Hii ni aibu ya kwanza. Lakini aibu ya pili katika zile sita walizonazo masanamu, wa hum yukhlaqun, na wao wenyewe, bi maana hayo masanamu yameumbwa. Hatari sana. Maana yake ni kwamba ala, kumbe palikuwa na wakati fulani haya masanamu hayakuwepo, alafu yakaja kupatikana. Sasa ndio maana ya kuumbwa. Kilichoumbwa maana yake kuna wakati kilikuwa hakipo, si ndio? Ndivyo ama sivyo? Kila kilichoumbwa maana yake kuna wakati kilikuwa hakipo. Hata sisi binadamu tumeumbwa, kuna wakati tulikuwa hatupo. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kilimpitia kipindi binadamu huyu hakuwa kitu kinachotajwa, hakuwepo. Baba yetu Adam anakuja kuumbwa, tayari malaika wapo, Ibilisi naye pia yupo. Sasa kama miungu hii imeumbwa, wa hum yukhlaqun, na hii miungu yenyewe ni viumbe, maana yake kuna wakati hii miungu hii masanamu ilikuwa haipo. Sasa wakati huo ambao ilikuwa miungu hii haipo, Mungu alikuwa nani? Hili swali wanaulizwa hao wanaoabudu masanamu. Haya masanamu si yameumbwa, nyinyi mmeyachonga kutokana na miti na mawe, bi maana asili yake ni viumbe. Na kitu kilichoumbwa maana yake kuna wakati kilikuwa hakipo. Sasa haya masanamu wakati hayapo, Mungu alikuwa nani wakati huo? Hamjiulizi? Ndio maana haya maneno wa hum yukhlaquna, Katika udhaifu wa haya masanamu kuonyesha kwamba hayastahiki kuabudiwa, yenyewe yameumbwa. Ay anna hadhihi al-aliha hiya haditha ba'da an lam takun, hii miungu mnayoiabudu imekuja kuzuka kuibuka na kilipita kipindi haikuwepo. Warabbu yajibu an yakuna awwaliyan laysa qablahu shay, na mwenye sifa za uungu anatakiwa awe ni wa kwanza ambaye hajatanguliwa na kukosekana. Allah amejisifia kwamba huwa al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batin, yeye Allah ndiye wa kwanza. Lakini kama alivyosema Imam Tahawi katika kueleza ukwanza wa Allah azza wa jalla, anasema al-awwalu alladhi laysa qablahu shay wal-akhiru alladhi laysa ba'dahu shay. Haya ni maneno ya Mtume. Al-Imam Tahawi anasema Allah azza wa jalla ni awwalun bila ibtidaa, akhirun bila intihaa. Allah ni wa kwanza asiyekuwa na mwanzo. Sawa sawa. Allah ni wa kwanza asiyekuwa na mwanzo. Lazima tuelewe hii lugha, kwa sababu kinyume na Allah kila cha kwanza kina mwanzo. Yaani nyinyi kwenye familia mko watoto watatu mfano. Kuna wa kwanza, mnasema huyu wa kwanza, huyu wa pili, huyu wa mwisho. Huyu kaka yenu wa kwanza ni wa kwanza aliyekuwa na mwanzo. Dimanda la kwanza kazaliwa mwaka gani? 79. Kwa hiyo ukwanza wake una mwanzo, kwa sababu 76 huyu hakuwepo huyu. Ni wa kwanza lakini ana mwanzo. Allah ni awwalun bila ibtidaa. Allah ni wa kwanza asiyekuwa na mwanzo. Kwamba alianza kupatikana lini? Hilo swali halina jibu. Yeye ni wa kwanza asiyekuwa na mwanzo. Akhirun bila intiha, ni wa mwisho asiyekuwa na mwisho. Sisi tuna mwanzo, tuna mwisho. Mwanzo wetu una mwanzo, mwisho wetu una mwisho. Lakini Allah ni wa kwanza na ni wa mwisho, na mwanzo wake hauna mwanzo na mwisho wake hauna mwisho. Kwa hiyo Mungu anatakiwa kuwa hivyo. Lakini haya masanamu kuna wakati yalikuwa hayapo, yakaja kupatikana. Kwa hiyo wakati hayapo Mungu alikuwa nani? Huyo Mungu wakati huo masanamu hayapo, ambaye aliweza kuendesha mbingu saba na ardhi saba na vilimwengu vyote, huyo ndio Mungu. Sasa kwa taarifa yenu, wa hum yukhlaquna. Aibu ya pili ni kwamba haya masanamu yenyewe yameumbwa, yametokana na viumbe. Kwa hiyo kwenye aya hii ukiyakusanya haya mambo mawili, la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, ni kama vile Allah anatueleza kwamba masanamu kupitia haya mawili hayastahiki kuabudiwa. Kwa nini? Kwa sababu aibu ya kwanza kati ya hizi mbili ni alhuduth. Masanamu ni vitu vilivyozushwa. Walilahu la yumkin an yakuna muhdatha, na Mungu anayestahiki kuabudiwa si wa kuzushwa wa kutengenezwa. Anatakiwa awepo kabla ya kila kitu ili yeye atengeneze hivi vinavyokuja ili vimuabudu. Kwa hiyo madamu haya masanamu yamesibiwa na alhuduth, kutokea kulikotanguliwa na kutokuwepo, maana yake hayana sifa ya uungu. Lakini aibu ya pili, anna man qablahum wa man sabaqahum laysa min khalqihi. Tujalie labda haya masanamu yana uwezo wa kuumba yenyewe, tujalie hivyo yana uwezo wa kuumba. Kabla ya kuwepo haya masanamu, viumbe waliotangulia kabla ya masanamu waliumbwa na nani? Tujalie yana uwezo wa kuumba, tujalie yana uwezo wa kuumba, lakini yenyewe si yamepatikana baada ya muda fulani. Kabla ya huo muda palikuwa na viumbe vingine. Hivi viumbe vingine viliumbwa na nani? Maana yake havijaumbwa na haya masanamu, viliumbwa na muumbaji mwingine. Kwa hiyo huyo mwingine ndiye ambaye anastahili kuabudiwa. Huyo mwingine ni nani? Ni Allah. Swali hili linakuja kwa kujalia kwamba masanamu labda yana uwezo wa kuumba, lakini yenyewe hayana uwezo wa kuumba. Kwa hiyo kwa hizi hoja mbili inatosha tu kuona kwamba haya masanamu hayana haki ya kuabudiwa kwa sababu hayana uwezo wa kuumba, bali yao yenyewe yameumbwa.
Kama haitoshi tunaongezewa aibu nyingine. Aibu ya ngapi hii? Aibu ya tatu, eh? Aibu ya kwanza, la yakhluquna shay'a, hayana uwezo wa kuumba chochote. Na unaona Allah ametumia fi'l mudari, la yakhluquna shay'an, hayaumbi chochote mpaka sasa hayaumbi, na mpaka huko mbeleni madamu Qur'ani inaendelea kusoma hayana uwezo wa kuumba. La yakhluquna shay'an, hayana uwezo wa kuumba chochote. Wa hum yukhlaqun, bali yenyewe yameumbwa. Aibu ya pili, kama yameumbwa maana yake ibada zinatakiwa zielekezwe kwa yule aliyeumba haya. Lakini aibu ya tatu, wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a. Li anfusihim, yani yao yenyewe masanamu hayana uwezo ya kujizuia na madhara wala hayana uwezo wa kujiletea manufaa yenyewe, wachilia mbali mwingine. Yani huu ni udhaifu mkubwa sana. Yani unajitutumua wewe unataka umtetee mwingine, kumbe ni mtu ambaye hata ukipigwa wewe huwezi kujitetea. Unajiweza basi, hujiwezi. Kama wewe hujiwezi, utaweza kumtetea mwingine? Hutoweza. Kwa hiyo Allah anabainisha udhaifu wa masanamu kwa namna hiyo. Hajasema hayamiliki madhara na manufaa kwa wengine. Yenyewe kama yenyewe, wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a. Maana yake wala hayamiliki haya masanamu katika nafsi zao dharran, kujikinga na madhara. Lakini pia hayawezi kujidhuru. Wachilia mbali kujikinga na madhara, hata yakitaka kujidhuru hayawezi. Nafuu hata wewe binadamu ambaye unaabudu sanamu, kama vile Allah anamwambia hivyo, Nafuu hata wewe ukilinganishwa na sanamu, wewe una nafuu, kwa sababu panaweza kutokea kitu cha madhara ukajitetea, ukajihami. Na una uwezo pia wa kujidhuru, ukachukua kiwembe ukajikata, si unaweza? Unaweza kujidhuru kwa makusudi, kwamba umejitakia. Kuna hii lugha hili bwana, umejitakia. Haya masanamu hata kujitakia hayawezi. Sanamu linaweza kuchukua kiwembe likajikata? Haliwezi. Wewe binadamu unaweza? Huoni kwamba una nafuu? Sanamu ukileka pale, mvua inanyesha, mvua imekolea kweli kweli, litanyeshewa lile mwanzo mwisho. Lakini ajabu, wewe unaabudu sanamu ukiwa umesimama kule, mvua ikianza kunyesha, si unakimbia? Unakuja sehemu ambayo unajikinga, huwezi kunyeshewa. Sasa wewe na sanamu nani ana maana? Kwa mfano, labda kinyume chake, ili sanamu kama inafaa kuabudu lingekuabudu wewe, japo haifai, lakini wewe mwenye akili timamu ndio unakwenda kuliabudu sanamu ambalo haliwezi kujizuia na madhara wala haliwezi kujidhuru. Kuna udhaifu jamani zaidi ya huu? Maana hata kitoto kichanga kina namna ya kujihami na madhara. Ukikistua hivi kinafumba macho. Yaani kule kufumba macho angalau macho yasidhurike au kisione yale madhara. Lakini listue sanamu, ho, liko vile vile tu. Mtoto mdogo ukimstua hivi anaweka mikono kwenye sura yake, kwamba piga kwengine kote, achana na huu uso wangu. Lakini sanamu kama limejengwa hivi litakuwa hivyo hivyo tu. Kipindi cha corona hivi nafikiri masanamu walikuwa wanayapulizia sanitizer. Hata kujipulizia sanitizer hayawezi. Na sijui kama yana habari kulikuwa na sanitizer au kulikuwa na corona, hayana habari maskini. La yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a. Kuna wakuabudiwa hapa? Kama hawezi kujikinga na madhara, hawezi kujidhuru, wala naf'a, wala hawezi kujifanyia yale ambayo yanamletea manufaa. Ukiliweka juani litapigwa jua, ukilitia kwenye moto kama kuni litawaka. Hakika huu ni upungufu mkubwa sana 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 sana. Nabiullah Ibrahim wakati anawalingania watu wake waliokuwa wamechachamaa katika kuiabudu masanamu, alitumia njia hii kuonyesha kwamba haya hayawezi kujikinga na madhara wala hayawezi kujiletea manufaa. Aliwafanyaje wale watu wake? Baba babake alikuwa anatengeneza masanamu, alimlingania sana, baba yangu mpenzi, baba yangu mpendwa, baba yangu kipenzi, hivi na ya abati ya abati ya abati. Lakini mzee akawa haelewi. Basi Nabiullah Ibrahim kama tunavyosoma ndani ya Qur'an katika sura gani?
Kila kisa cha Nabiullah Ibrahim kimetajwa vizuri sana kwenye sura gani? Ha? Suratu Maryam. Suratu Maryam kimegusiwa kidogo. Mimi nataka ile habari ya kuvunja vunja masanamu ile ile. Iko sura gani? Suratu Maryam ndio imetajwa hii dawa yake kwa baba yake, ya abati ya abati, mpaka mzee akamtimua. Baada ya Suratu Maryam inafuata sura gani? Taha. Baada ya Suratu Taha, Suratul Anbiya. Nafikiri itakuwa hizi habari ziko katika Suratul Anbiya. Nabii Ibrahim imefika siku ya Idi. Mzee akamwalika twende uwanjani tukasherehekee, akasema inni saqim. Mzee mimi naumwa. Kumbe alikuwa na jambo lake. Watu wametoka mjini wanakwenda viwanjani huko wanasherehekea, yeye akaenda kwenye ile nyumba ya ibada ambayo ilikuwa imejaa masanamu. Akachukua shoka yake akayavunja vunja yale masanamu yote, akabakisha sanamu moja kubwa. Shoka akaiweka kwenye bega ya lile sanamu. Fajalahum judhadan, vipande vipande, illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Waliporudi wazee wameingia masanamu yote chini, imebaki lile kubwa limewekewa shoka hapa. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Wakasema hapa hakuna kisirani zaidi ya Ibrahim. Ibrahim ndio alifanya haya mambo yote. Katukia na Ibrahim. Mleteni Ibrahim. Wakamuuliza, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ibrahim kwa roho safi kabisa, wewe ndio umefanya hivi eh? Na shoka inaonekana iko pale kwenye bega la sanamu kubwa. Ibrahim akawatazama, alafu akatazama lile sanamu. Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha. Jamani, mimi nimenikuta hapa. Nashangaa mnakuja kuniuliza mimi wakati ushahidi uko wazi. Shoka hii, shoka anayo nani? Shoka ziko pale. Muulizeni mwamba yule pale. Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Muulizeni kama ana uwezo wa kusema. Wakatazamana, hapa kweli tumechemka. Ibrahim kawajia na hoja, wao hawana hoja, wakatumia mabavu. Wakaambia Ibrahim, laqad alimta ma haulai yantiqun. Ibrahim, wacha kutufanya watoto. Wewe unajua masanamu hayazungumzi. Tuliulize nini ile? Ile si mbao tu ile. Lile si jiwe tu. Unajua hayazungumzi. Qala fata'buduna min dunillah ma la yanfa'ukum shay'an wala yadhurrukum uffil lakum walima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Kama hayazungumzi jamani, mna akili gani? Mnaabudu kinyume na Allah vitu ambavyo la yanfa'ukum shay'an, haviwezi kuwanufaisha na chochote, wala yadhurukum, wala haviwezi kuwadhuru wala kuwazuia na madhara. Uffil lakum walima ta'buduna min dunillah, takula hasara nyinyi na vile mnavyoviabudu kinyume na Allah. Afala taqilun, hamna akili ya kuzingatia? Kama vile anawaambia sasa, kweli mimi ndo nimevunja masanamu, lakini wakati nayavunja haya masanamu hayajaweza kunizuia, na yalikuwa mengi kuliko mimi nilikuwa mmoja. Sasa haya yana faida gani haya jamaa? Wazee wakakasirika, mishipa ya hasira ikawavimba, damu zinawachemka. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Kusanyeni kuni, mchomeni huyu, lazima tuitetee miungu yetu. Mnaitetea wakati miungu yenyewe imeshindwa kujitetea. Kama Mungu unamtetea wewe, kuna Mungu hapo? Mungu anatakiwa akutetee wewe. Kama wewe unamtetea Mungu, wewe huna Mungu. Tunajua kisa kilivyoendelea, lakini ashahid, afatabuduna min duni llahi ma la yanfa'ukum shay'an wala yadhurrukum. Na Allah hapa anatuambiaje kuhusiana na masanamu? La yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a. Kuna kisa kinaelezwa kuhusiana na kama ni yametajwa majina mbalimbali, yametajwa Abu Dharr, ametajwa bwana mmoja alikuwa anaitwa Ghawi ibn Abdul Uzza, bwana mtume akabadilisha jina lake akasema ataitwa Rashid ibn Abd Rabbih. Kisa maarufu. Almuhim jina yametajwa majina mbalimbali. Almuhim huyu bwana kabla ya kusilimu, na inasemekana sababu ya Uislamu, aliandaa labda sadaka yake mfano, Anaipeleka kwa masanamu yake. Alipofika karibu na sanamu, akaona kuna mnyama pale anaitwa mbweha, analikojolea lile sanamu. Sanamu limetulia kuli, linakojolewa na mnyama. Na yeye ndio kaandaa sadaka yake, analipelekea lile sanamu labda chakula cha maana. Anashangaa, ala, sanamu linakojolewa kirahisi hivi, limetulia tu. Hata kumchunga yule au kumshunga yule mnyama, limeshindwa hata kufanya au ondoka, limetulia tu linakojolewa. Leo bwana akalitazama, akasema kweli Muhammad yuko sawa. Akasema katika mashairi, arabun yabulu ath-tha'labanu bira'sihi laqad dhalla man balat alayhi ath-tha'alibu falaw kana rabban kana yamna'u nafsahu fala khayra fi rabbin na'tihi al-maqalibu bari'tu min al-asnami fi al-ardi kulliha wa amantu billahi alladhi huwa ghalibu. Maana haya maneno anasema rabbun yabulu ath-tha'labanu bira'sihi, huyu atakuwa Mungu kweli ambaye anakojolewa na mbweha juu ya kichwa chake, juu ya kichwa, sio mguuni, juu ya kichwa. Kukojolewa sawa, lakini unakojolewa wapi? Sanamu linakojolewa juu ya kichwa. Maana hilo limekusudiwa hasa, sio bahati mbaya. Maana inawezekana umekaa sehemu kuna giza, akaja mtu anajikojolea chini. Akikukojolea kichwani, huyo amekukusudia huyo. Lakini miguuni unaweza ukasema bahati mbaya haja kuona. Sasa anasema arabun yabulu thalabanu birasi, Mungu gani huyo anakojolewa juu ya kichwa? Laqad dhalla man balat alayhi tha'alib, hakika amekuwa dhalili aliyekubali kukojolewa na mbweha. Falau kana rabban kana yamna'u nafsahu, kweli huyu sio Mungu. Kama ingekuwa Mungu kweli ingejihami kwamba usinikojolee. Fala khaira fi rabbin natihi almaqalibu, hakuna khairi kwa Mungu ambaye mahitaji yake tunamletea sisi. Maana alikuwa ndo anamletea hapa. Anasema huyo Mungu hana khairi, chakula chake tumpe sisi, huduma zake tumfanyie sisi. Bari'tu min al-asnami fil ardi kulliha, anasema kuanzia sasa mimi na masanamu vitu viwili tofauti. Wa amantu billahi alladhi huwa ghalibu, na kuanzia sasa namuamini Allah azza wa jalla, Allah ambaye yeye pekee ndiye mshindi wa kila kitu. Kwa hiyo huu ni ushahidi mwingine kwamba masanamu la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, yakiamua kujidhuru hayawezi, na mwingine akitaka kuyadhuru hayawezi kuzuia yale madhara, hayawezi kujinufaisha kama ambavyo hayawezi kumnufaisha mwingine. Na ile aya tuliyoisoma ni ushahidi mkubwa, ya ayuha nnasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni llahi lan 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 lan, manake hawataweza kwa kuendelea. Lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Kwa nini? Dha'ufa at-talibu wal matlub, wote ni madhaifu. Sanamu dhaifu, nzi dhaifu, sanamu dhaifu, binadamu naye pia dhaifu. Hii ni aibu ya tatu, la yakhluquna shay'an. Aibu ya kwanza, hawana uwezo wa kuumba chochote, wa hum yukhlaqun, bali haya yenyewe masanamu yameumbwa. Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, wala hawamiliki kuzimilikia nafsi zao kujikinga na madhara au hata kujidhuru, hawawezi, hayawezi hayo masanamu. Wala naf'a, wala hayana uwezo wa kujinufaisha kama ambavyo hayana uwezo wa kumnufaisha mwingine. Inatosha. Lakini kama haitoshi, Allah Azza wa Jalla anatutajia jingine katika udhaifu wa masanamu. Nikiangalia muda sio rafiki, na leo nimekusudia tupate angalau muda mdogo kwa ajili ya maswali tuliyoyalaza viporo, inawezekana siku moja nyuma au siku mbili nyuma. Kwa hiyo kama mtaridhia, hizi aibu nyingine sita zilizobaki hizi tuanze aibu tatu zilizobaki tuendelee nazo kesho insha Allahu taala. Kama mtaona na leo tunaacha maswali tumalizie kilichobaki. Mnasemaje? Tuendelee? Tuendelee. Mashaallah, tunaendelea jamani.
Hakuna maswali, tunaendelea. Tayib. Aibu nyingine iliyopo kwa haya masanamu, wala yamlikuna mauta, hawamiliki umauti, yani hawawezi kuchukua uhai wa yoyote. La yamlikuna mautan, ay la yamlikuna imatata ahadin, hawamiliki kumfisha yoyote, hawana uwezo huo. Wala hayatan, ay wala yamlikuna ihya ahadin, na wala hawamiliki kumhuisha yoyote katika wale waliokufa. Kama sanamu limefikia hatua hii katika aibu zake, kweli halina haki ya kuabudiwa. Halimiliki uhai limpe mtu uhai, halimiliki mauti ili lichukue uhai wa mtu. Wala yamlikuna mautan wala hayata, ay la yamlikuna an yumawitu ahadan. Masanamu haya hayakuwa na uwezo wa kumfisha yoyote, wala an yuhyu ahadan, wala hayakuwa na uwezo wa kumhuisha yoyote. Kwa hapa tutabaini uongo wa Namrud. Namrud yule aliyehojiana na Nabiiullah Ibrahim wakati anamlingania kumwabudu Allah Azza wa Jalla, yeye akajiona kuwa ndio Mungu anastahili kuabudiwa. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk, Sura al-Baqara. Namrud huyu alikuwa mwehu, Allah alimpa ufalme akawa na kiburi, akajiona yeye ndio Mungu. Wakati Nabiiullah Ibrahim anamlingania, Ibrahim akamwambia sifa za Mungu wangu mimi, yuhyi wa yumit. Idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Ibrahim akamwambia Mola wangu mlezi anahuisha na anafisha. Yule bwana akasema qala ana uhyi wa umit, mimi pia namiliki uhai na miliki umauti. Huyu alikuwa muongo. Huyu alikuwa muongo kwa sababu uhai na umauti vinamilikiwa na nani? Na Allah. Allah ndiye aliyeumba uhai, ndiye aliyeumba mauti. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata. Maana yake ni kwamba uhai ni kiumbe, mauti pia ni kiumbe. Vimeumbwa na nani? Na Allah. Siku ya Kiyama Allah azza wa jalla atayaua mauti. Mauti yatauawa. Mauti yatakufa yenyewe. Mauti yenyewe yatakufa. Ndio maana huko hakuna kufa, kwa sababu mauti yatakufa. Idha dakhala ahlul jannati aljanna wa ahlun nari an-nar, nada munadi, watu wa peponi watakapoingia peponi, wa motoni wataingia motoni. Atanadi mwenye kunadi baina aljannati wan nar, ya ahla aljanna fayarfa'una ru'usahum, enyi watu wa peponi, watu wa peponi watainua vichwa vyao, wanaangalia kule kulikotoka sauti. Ya ahla an-nar, enyi watu wa motoni, nao motoni watainua vichwa vyao. Kwa hiyo wito utakwenda kwa wote, peponi na motoni, wote watainua vichwa vyao, wataangalia kunakotoka kule wito. Kule watamuona kabshan aqran, watamuona kondoo mwenye pembe. Kwa hiyo kifo kitaletwa katika muonekano huo. Kifo kama kifo hiki kinachotutesa hiki, tunakufa kufa, kitaletwa katika muonekano wa kondoo. Kondoo huyu, kondoo mwenye pembe. Watu wataambiwa, jamani, hiki ndio kifo hiki, tunakichinja. Kifo kinakufa, kifo kinakufa. Baada ya hapo itakuwa hakuna kufa tena. Wa motoni watabaki motoni milele, hakuna kufa. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Wanabadilishwa ngozi tu waendelee kuteseka. Na peponi watabaki peponi milele, hakuna kufa. Watakufaje wakati kifo kimesha kufa? Kwa hiyo shahid, almaut wal hayat biyadillah, kifo na uhai viko mikononi mwa nani? Mikononi mwa Allah azza.
wa jalla. Sasa mwamba Namrudi aliposema ana uhyi wa umit, kabla hajaonyesha sample za kuhuisha na kufisha, hapa tunajua huyu bwana ni muongo. Lianna al-mauta wal hayata biyadillah. Sasa alichofanya yeye akawaita watu wawili, akasema uwa huyu, acha huyu, ndio ana uhyi wa umit. Ibrahim akaona huyu kweli mwehu. Jamani, kuua sio kufisha, kuua sio kufisha. Unaweza ukakata kichwa cha mtu alafu mtu asife kama Allah hajampangia kufa. Unaweza ukafanya sababu za mtu kufa kama mwenye kifo hajataka afe, hafi. Na unaweza ukafanya sababu zote za mtu kuwa hai, kama mwenye uhai hajataka awe hai, habaki hai. Sinaona madaktari wanapambana na mgonjwa emergency, mwisho wa siku mgonjwa kama Allah kataka afe anakufa. Sababu wao wana sababu, lakini mwenye kitu chenyewe ni Allah. Ndio maana Nabiiullah Isa katika miujiza aliyopewa ni ihyaul mauta, kuwafufua wafu. Lakini alikuwa anafanya yeye kama yeye? Hapana. Wa uhyi almauta biidhnillah, alikuwa anasema hivi, na wahuisha waliokufa kwa idhni ya nani? Kwa idhni ya Allah. Falam yakun Isa yastaqillu bihadha, wa inma kana qawluhu sababan lilhayati allati yakhluquha Allah azza wa jalla. Hakuwa anafanya yeye kama yeye, bali wale wanaofufuka kupitia mikono yake ni kwa amri ya nani? Kwa amri ya Allah azza wa jalla. Hata Nabiiullah Musa katika miujiza aliyoifanya ni kumhuisha yule aliyekufa ili aseme nani kamuua, katika kile kisa cha ng'ombe, faqulna dribuhu bi ba'dihha, alafu kadhalika yuhyi Allahu almauta. Kwa hiyo alichokifanya Nabii Musa ilikuwa ni sababu tu, lakini alirudisha uhai mwenyewe ni nani? Ni Allah. Masanamu hayamiliki hicho, la yamlikuna mautan wala hayata. Namrudi akasema ana uhyi wa umit, kaleta watu wawili, chinja huyu, acha huyu. Nabiiullah Ibrahim akamaliza ile kesi vizuri kabisa, akaona akili yake huyu mfalme bado ndogo, ngoja nimtoe kwenye hii hoja ya kawaida nimpeleke kwenye hoja kubwa kidogo. Qala fa inna Allah yati bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib. Namrudi akabaki fa inna Allah yati bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar. Akatayahari, Waswahili wanasema hivyo, akatayahari huyu kafiri Namrudi. Akaambiwa sasa tukubaliane, wewe ni Mungu unahuisha na unafisha, hebu tufanyie kingine anachofanya Mungu. Mungu wa kweli analichomoza jua kutoka mashariki kwenda magharibi. Sasa na wewe si Mungu, leo lichomoze magharibi liende mashariki, anaweza? Fabuhita alladhi kafar. Kwa hiyo anayemiliki alhayat, anayemiliki almaut ni nani? Ni Allah azza wa jalla. Haya masanamu mnayodai kuwa ni miungu hayana uwezo huo. Kwa hiyo aibu ya masanamu ya nne, la yamlikuna, hii ni ya nne au ngapi? Ya nne. Ya kwanza la yakhluquna shay'an, ya pili wa hum yukhlaqun, ya tatu wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, ya nne wala yamlikuna mauta, hayamiliki mauti, wala hayatan, ya tano wala hayamiliki uhai, bali vyote hivi vinamilikiwa na Allah azza wa jalla. Allah aliyemwandikia kufa ndiye atakayekufa, aliyemwandikia uhai ndiye atakayebaki hai. Binadamu wafanye watakavyofanya, na hii ni imani ambayo Muislamu anatakiwa awe nayo. Uhai wako hakuna wa kuuchukua bila ya amri ya Allah. Bwana Mtume alimwambia Abdullah ibn Abbas, i'lam law anna an-nas ijtama'u ala an yadurruka lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Lau dunia nzima itakusanyika ili wakudhuru hata kukuua, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa jambo ambalo Allah ameshakuandikia. Rufi'atil aqlamu baba wa jaffat as-suhuf, qadari imeshaandikwa na wino umeshakauka, khalas, full stop. Kilichoandikwa ndicho kitakachotokea. Watu waje na silaha madhubuti kwa kushambulie, kama Allah hajaandika, kama Allah hajaandika haitokei. Mnakumbuka kisa cha yule bwana mdogo yule, kisa al-ghulam ambaye anaitwa Ghulam, alijifunza tauhidi na Uislamu. Mfalme akakasirika, akataka kumuua. Mfalme kajaribu kajaribu, Allah alikuwa hajaandika yule bwana hajafa. Kisa hiki ni maarufu, kinachoungana na ashabu ukhdud. Kijana kajifunza tauhidi, kaeneza tauhidi, mfalme kakasirika, anataka aabudiwe yeye, akaamrisha majeshi yake yamuue yule kijana. Jeshi la kwanza akaliambia, mchukueni, nendeni naye baharini. Mkishafika deep sea, maji marefu kule, mtumbukizeni rudini. Wakaondoka na mtumbwi wao au boti yao. Wamefika kina kirefu, yule bwana akaomba dua, ya Allah nikinge na shari za hawa watu. Pakatokea zalzala, mawimbi makubwa, mtumbwi wale wote wakazama, mwamba akarudi. Karudi nchi kavu, akaenda tena kwa mfalme, nimerudi. Jeshi lako liko wapi? Limeangamia. Kamata huyu, kamata wapi wakati mtu kaja mwenyewe bana. Akakamata. Jeshi jingine, nendeni naye juu ya mlima kabisa, kwenye kilele kule, mkifika juu sukumizeni huko kwenye kilele cha mlima, akafe chini. Fika kule juu, kijana akaomba dua, mlima ukatetemeka, wakaanguka wao. Kijana akarudi tena ikulu, mzee nimerudi. Wanajeshi wako wapi? Wamedondoka wao. Ala. Sasa mzee nikushauri, kama unataka kuniua mimi nikushauri kitu, niambie, maana umeshashindikana. Kusanya watu hapa hapa mjini tu, sio mambo ya baharini wala mlimani. Kusanya watu, alafu nifunge kwenye kigogo cha mtende. Wewe mwenyewe chukua mshale, vuta ule mshale, nilenge hapa kwenye koo, vuta ule mshale, alafu ili nipe sasa, sema bismillahi rabbil ghulam, naanza kwa jina la Allah Mola wa huyu kijana. Mfalme yeye hakutanabahi haraka, akaona mbona hii ndio njia rahisi. Fahashara fanada, akawakusanya watu, akamfunga kijana pale, akachukua mshale kwa sauti tena, bismillahi rabbil ghulam, akauachia mshale ukamwingia hapa, kijana akafa. Sasa watu walisikia yale maneno bismillahi rabbil ghulam, na watu walikuwa wanajua kile kisa kilivyotokea kwamba kijana ameshindikana, lakini baada ya kusema bismillahi, naanza kwa jina la Allah. Kumbuka huyu mwenyewe alikuwa anajiita Mungu. Bismillah, naanza kwa jina la Allah rabbil ghulam, Mola mlezi wa huyu kijana. Alipoachia ule mshale kijana akafa, watu wakaona kumbe Mungu wa huyu kijana ndio topu. Wote wakasema amanna bi rabbil ghulam, kuanzia sasa tumemuamini Mungu wa huyu kijana. Yule mfalme ndio ala, kumbe alikuwa haya ndio hivi. Akashiba sasa ile handaki, akawachoma mle watu. Ashahid anna al-maut wal hayata bi yadillah, pale ulipoandikiwa kufa na Allah ndipo utakapokufa. Kama Allah hajakuandikia kufa, huwezi kufa, hata kama binadamu wote watataka kukuua. Hii ni imani ambayo Muislamu anatakiwa kuwa nayo, kuamini kwamba al-maut wal hayatu biyadillah, kifo na uhai viko mikononi mwa Allah azza wa jalla. Nabiullah Ibrahim si walimtumbukiza motoni? Na moto kawaida unachoma, tairi moja tu inatosha kukuua, tairi moja tu katika hali ya kawaida. Lakini kama Allah hajataka ufe bana kwa moto, hufi. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, fakanat an-naru bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah kaupa maelekezo tu, moto moto usimchome Ibrahim, akae kwa amani humo. Moto ukachoma kuni tu, haujamchoma Ibrahim. Nabiullah Ismail, baba yake Ibrahim, si aliota anamchinja, akachukua kisu tena akakinoa, pitisha we, pitisha we, kisu kinakata sasa. Allah alikiambia kisu, wewe unakata, lakini leo nakuamrisha usikate. Falmautu walhayatu biyadillah. Katika mafunzo ya Mtume alayhi salatu wasalam, Mara nyingine watu kwa matatizo walionayo wanatamani kufa. Bwana Mtume anasema hapana. Jamani, naona kama vile mmechoka. Tuko pamoja? Vizuri. Mtu anaweza kuumwa, shida zimemzonga, akaona bora afe kuliko kubaki hai. Hapana. Huyo mwenye uhai na umauti anasema hapana. Qala alayhi salatu wassalam, mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam anasema la yatamannayanna ahadukumul mauta lidhurrin nazala bihi, mmoja wenu asitamani kufa kwa matatizo yaliyomgubika, maradhi au mfano wake, kwamba bora nife nikapumzike. Watu wanatumia lugha hiyo, bora nife nikapumzike. Wewe unaenda kupumzika wapi wewe? Kuna kupumzika huko? Huko ni shughuli tu. Mtu umejaa madhambi unasema bora ufe ukapumzike. Tubia, vumilia, usamehewe madhambi yako. Fa innahu la yastarihu illa man ghufira la, atakayepumzika huko mbele ni yule ambaye kasamehewa madhambi yake. Anasema fa in kana la budda fa'ila falyaqul Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani ma kanat alwafatu khayran li. Ikiwa hakuna budi utamani kufa, sema hivi: ewe Allah, nibakishe hai kama kubaki hai kuna kheri nami. Ewe Allah, nifishe kama kufa kuna kheri nami. Kwa hiyo maana ya hii dua, unamuomba Allah lenye kheri na wewe, lakini usikate shauri kwamba kwenye hili bana ni bora nife tu, hakuna kheri hapa. Muombe Allah kilicho na kheri nawe, kwa sababu unapoendelea kuwa hai pamoja na mitihani ya maradhi, kama utakuwa na subra, Allah anakusamehe madhambi yako. Madhambi yako yanapukutika kama mti unavyopukutisha majani yaliyokauka. Kuumwa ni uchungu, lakini ni kheri. Kuna fadhila nyingi sana mtu anapoumwa akavumilia. Nabiiullah Ayub aliumwa miaka 18 nafikiri, kama sijakosea, miaka 10 mpaka watu wakamtenga, lakini yeye alivumilia ule mtihani. Mwisho wa siku Allah akamuelekeza dawa ndogo, urkud birijli hadha mukhtasalun baridun wa sharab, piga piga hapo chini, akatoka maji ya chemchemi, akaoga akapona, خلاص. Ala, mimi nilikuwa naumwa hapa muda mrefu, ya Allah, si ungenipa maelekezo zamani tu. Hii ndio mitihani ya Allah kwa waja wake. Jamani, kuna watu wanaumwa wanahangaika, nenda India, nenda Pakistani, nenda China, nenda Dubai, alafu anakuja kupona na Panado ya shilingi 50. Hayatokei haya? Yanatokea. Juzi kuna mtu alikuwa ananielezea kwamba kuna jamaa yake aliumwa, akakaa sana India, India akashindikana, akaja kupona hapa Tanzania kwa dawa za kawaida. Kuna jamaa alikwenda hospitali hizi za kitajiri, najisikia sikia sijisikii, daktari akamwandikia kapime hiki, kapime hiki, kapime hiki, kapime hiki, kuangalia vile vipimo 150,000. 150,000 anayo, lakini akaona hapa nataka nipigwe hapa, ninavyojisikia vipimo tu 150,000. Akaingia kwenye gari akaenda kwenye hospitali vya mtaani huko. Daktari anajisikia vile vile, anajisikia 1 2 3 4 5, akamchukulia kile kibahasha paracetamol moja mahala tatu, shilingi 500. Akatoa 500 akanywa paracetamol siku mbili, kapona, anadunda kama mpira, yuko vizuri kabisa, mashaallah. Wala yamlikuna mautan wala hayatan, haya masanamu mnaoyaabudu hayamiliki uhai wala mauti. Uhai na mauti vinamilikiwa na nani? Na Allah. Na nyinyi wenyewe mnaoabudu masanamu ni mashahidi. Nani alitaka kufa sanamu likazuia asife? Nani alikufa sanamu likamfufua? Hayupo. Sasa hivi sasa kuna watu wanachezea akili za wengine kwamba wana uwezo wa kuwafufua waliokufa. Si tunayaona haya jamani? Wanajiita mitume, wanaweza kuwafufua waliokufa. Jamani, jamani, mnatutapeli kweupe namna hii. Wanakufa viongozi katika nchi, watu ambao wanaonekana wana umuhimu sana, labda wakati wanakufa hamna habari, Lakini wakishakufa si mnajua kwa nini msende mkawafufua? Kama ni wafufuaji kweli, watakwambia ni jambo la imani. Yaani kwa Mungu hata usipoamini kama yeye ndo anayehuisha na kufisha utakufa tu. Kwa Mungu hata kama huamini kwamba yeye ndo anayefisha, wewe utakufa tu. Hata kama huamini yeye ndo anayefufua, atakufufua tu. Mungu hahitaji imani yako ndo akufanyie haya. Yaani hata ukiamini kwamba shetani ndo anayeua, wewe utakufa tu. Hata ukiamini kwamba hakuna kufufuliwa, utafufuliwa. Mungu hana hilo kwamba huamini kwamba mimi nakufua, sikufufui. Kuna Mungu hivyo? Hata wasioamini kufufuliwa, watafufuliwa, hawatafufuliwa? Watafufuliwa. Kwa hiyo nyinyi ambao leo mnadai kuwa mnahuisha na kufisha, msitegemee imani za watu, kwa sababu anayehuisha na kufisha hategemei imani za watu. Ni utaratibu wake. Wewe utakufa hata kama hutaki, hata kama huamini. Wewe utafufuliwa hata kama huamini kuna kufufuliwa. Na nyinyi ambao mnasema mna uwezo wa kuhuisha na kufisha, msiangalie imani kwamba huyu imani yake bado haijaiva, kwa hiyo hata tukimfanya tunavyomfanya hawezi kufufuka. Hii maana yake ni kwamba hammiliki nyinyi kuhuisha wala hammiliki kufisha, ni utapeli tu mnawafanyia watu. Ndio maana mwisho wa siku nyinyi wenyewe pia mtakufa. Kuna mwamba mmoja alikuwa sijui Nigeria wapi pale, alikuwa na mtume mkubwa sana kwenye hizo imani, mtume mkubwa sana, kafa mwaka juzi nafikiri, mwaka juzi kafa. Yule nafikiri hakuwa mtume, alikuwa Mungu kabisa kwao. Kafa bana, msimtaje jina, tunasoma tafsiri hapa, hana hali hiyo. Kafa tena, amekufa, wanaibuka na tuhuma alikuwa mnyanyasaji, na alikuwa wanamfuata akawafufua watu wao waliokufa. Leo anaonekana kumbe alikuwa mnyanyasaji wa jinsia. Nasallallahu alaihi wasallam. Ndio ukweli unakuja kudhihirika. Wala yamlikuna mautan wala hayatan. Sasa huyu ambaye mmemuita kuwa ni Mungu, hamiliki uhai wala kifo, wewe wa chini ya Mungu unayejiita mtume kadiban wazura, kwa uongo, kweli utayamiliki haya? Abadan, haiwezekani. Jambo la mwisho la tano katika aibu walizokuwa nazo haya masanamu, wala nushura, wala yamlikuna nushur wa huwa alba'thu ba'da almaut min alquburi, wala hawamiliki kufufua. Atakayewatoa watu kwenye makaburi siku ya kufufuliwa ni Allah azza wa jalla pekee. Yeye peke yake ndiye mwenye uwezo huo. Kinyume na Allah, sanamu au mfano wake havina uwezo huo, bali hivi vinavyoabudiwa kinyume na Allah vyenyewe pia vitafufuliwa. Alafu kuonyesha udhalili siku ya kiyama, vitaingizwa motoni. Yani sanamu na yule aliyekuwa anaabudu sanamu, vyote wapi? Motoni. Udhalili sana. Hakuna kitu kibaya kama kutiwa ndani wewe na bosi wako. Yaani ungeenda wewe ulikuwa unataraji bosi atakupambania, lakini wewe na bosi mko ndani. Maana nyote nyinyi madhalili tu kwenye mkono wa dola. Sasa Allah Azza wa Jalla siku atakayowafufua viumbe na haya masanamu pia, alafu waabudu masanamu na masanamu yenyewe motoni. Innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun law kana haulai alihatan ma waraduha wa kullun fiha khalidun lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasma'un. Kama ingekuwa miungu kweli haya masanamu yasingekubali kuingia motoni yenyewe tu, lakini pia ingewatetea nyinyi. Lakini angalia jinsi Allah anavyowadhalilisha. Waabudu masanamu motoni, masanamu yenyewe pia motoni. Masanamu yanaingia kule kama kuni tu, sio kwamba yana madhambi, sababu hizi ni jamadat, vimeabudiwa, havina habari kwamba vilikuwa vinaabudiwa. Na ndio maana siku ya kiyama kila kilichokuwa kinaabudiwa kinyume na Allah kitakataa, mimi siwaelekeza hao niabudu. Kwa hiyo hata masanamu nao yakiulizwa, mliabudiwa nyinyi, mliridhia? Yatasema wala hatukuwa tunajua kwamba tunaabudiwa. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu biibadatihi kafirin. Watu watakapofufuliwa, vile vilivyokuwa vinaabudiwa kinyume na Allah vitakuwa na uadui.
Dhidi ya wale waliokuwa wanaviabudu kinyume na Allah. Sema sisi hatujataka mtu abudu wala hatukuwa na habari, akiwemo Isa ibn Maryam yeye mwenyewe. Si watu leo wanamwabudu wanamuita mwana wa Mungu. Siku ya kiyama ataulizwa, ya Isa, a anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah, uliwaambia hawa watu wa kuabudu wewe na mamako? Qala subhanak ma yakunu li an naqula ma laysa li bihaq. Naanzaje ya Allah kusema haya maneno? Mimi ma qultu lahum illa ma amartani bi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim. Mimi niliwaelekeza kuabudu wewe bas. Napata wapi ujasiri wa kuambia watu waniabudu mimi kinyume na Allah? Kwa hiyo wanaomuita kuwa Isa ni Mungu au mwana wa Mungu, hili linawahusu yaum al-qiyama. Wala nushura, ay wala tamliku hadhihi al-asnam an tab'atha an-nasa wa tukhrijahum min quburihim ba'da mautihim. Na haya masanamu hayana uwezo wa kuwafufua watu na kuwatoa kwenye makaburi yao siku ya watu kufufuliwa, bali mwenye uwezo wa hilo si mwingine ni Allah Azza wa Jalla. Aya hii inatufunza mambo mengi, lakini jambo kubwa na tutatosheka tu na faida hii, umuhimu wa kutumia hoja katika kumfunza mtu kitu, hoja na dalili. Ni hapo utashangaa, Allah si ndio kawaumba hawa wanadamu, si ndio? Alikuwa anaweza kuambia tu acheni kuabudu masanamu niabuduni mimi basi. Mimi ndio nimewaumba, acheni kuabudu masanamu niabuduni mimi, خلاص. Ana uwezo huo. Na kauli ya kiongozi haihojiwi hata hapa duniani. Kiongozi mfano jeshini, ukiambiwa fanya hivi fanya, hakuna kuhoji. Wanasema kauli ya rais ni sheria, si ndio? Huyo rais Mungu je? Kauli yake ni sheria. Kwa hiyo Allah alikuwa anaweza kusema acheni kuabudu masanamu niabuduni mimi, no discussion. Lakini Allah anakataza watu kuabudu masanamu, alafu anawaeleza kwa nini. Masha Allah, usiabudu sanamu kwa sababu moja, kama vile anabembeleza fulani hivi, Lakini ndio utaratibu, mtu unatakiwa umsimamishie hoja, usitumie tu mabavu. Ndio maana hata dini yetu inakwenda kwa utaratibu huo. Jamani, msifanye kitu fulani, inasimama shekhe hapa, jamani msizini. Tuna haki ya kumuuliza kwa nini tusizini? Atatuambia kwa sababu Allah ameharamisha zinaa. Hapo sawa. Jamani msile riba. Kwa nini shekhe? Kwa sababu riba ni haramu. Ushahidi qala Allah Ta'ala 1 2 3, qala Rasulullah 1 2 3. Kwa hiyo dini haiendi kwa ubabe kwamba mimi nimesema. Wewe hutoshi kwenye dini. Wewe sema, lakini tueleze pale ambapo umechukulia maneno yako. Kwa hiyo huu ni utaratibu tuliofundishwa na Allah Azza wa Jalla wa kutumia hoja, dalili, ushahidi katika kuwasilisha mambo yetu na kutetea hoja zetu. Na pale hoja inapokuwa na nguvu inafanywa kazi, inapokuwa dhaifu hoja hiyo inaachwa. Na Allah Azza wa Jalla hoja zote sita alizozitaja hapa ni hoja ambazo zina nguvu au hazina nguvu? Zina nguvu na zipo katika uhalisia. Kwa hiyo tunajifunza kwa mujibu wa aya hii kwamba mtu anatakiwa atumie nguvu ya hoja katika kutetea jambo lake, wala asitumie hoja ya nguvu. Mtu anatakiwa atumie nguvu ya hoja wala asitumie hoja ya nguvu. Nguvu ya hoja ndio ile kubainisha hili halifai kwa sababu 1 2 3 4 5. Unatakiwa ufanye hivi kwa sababu 1 2 3 4 5. Hii ni nguvu ya hoja. Hoja ya nguvu ndio ile mimi nimesema. Lakini mheshimiwa, mimi nimeshasema. Hii inaitwa hoja ya nini? Hoja ya nguvu. Kinachotakiwa ni nguvu ya hoja, wala si hoja ya nguvu, kwa sababu hakuna mwenye nguvu zaidi ya Allah. Lakini katika kuwalingania watu na kuwaleta kwenye tauhidi akatumia Hoja zenye nguvu. Hajatumia hoja ya nguvu, pamoja na kwamba yeye ndiye mwenye nguvu na nguvu zake hazijawahi kushindwa na yoyote na chochote. Watakhadhu min dunihi aliha, na washirikina wakajifanyia miungu waliokuwa wanaiabudu kinyume na Allah, na hakika hilo lilikuwa ni kosa. Miungu hii waliokuwa wanaiabudu zaidi ya kuwa ni kosa, lakini ni miungu dhaifu, haikuwa na sifa ya kuabudiwa. Katika udhaifu wa miungu hiyo, la yakhluquna shay'a, haikuwa na uwezo wa kuumba chochote. Wa hum yukhlaqun, bali yenyewe imeumbwa. Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, lakini pia aibu za miungu hii haikuwa inamiliki kujimilikia nafsi zake madhara wala manufaa. Wala yamlikuna mauta, wala miungu hii haimiliki mauti, wala hayatan, wala haimiliki uhai, wala nushura, wala haimiliki kufufua wale waliokufa baada ya kufa. Aya hii kama tulivyoona inaeleza jahlul mushrikin, ujinga waliokuwa nao washirikina. Na hakika tunaona kama masanamu waliokuwa wanaabudu, hii ndiyo hali ya masanamu hayo, wakawa bado wanaendelea kuiabudu. Hakika huu ni ujinga wa kutahadharishwa na ni ujinga usiokuwa na mfano. Hoja za Allah ziko wazi. Nini watakuja kujibu hawa washirikina? Tutakuja kuona insha Allah taala kwenye aya inayofuata, na hii itakuwa ni majlisi ya kesho insha Allah taala. Maana mfamaji haishi kutapatapa, na hawa makafiri pamoja na hoja zilizokuwa wazi, lakini waliendelea kutapatapa kwa hoja zao zilizokuwa dhaifu. Ni zipi hizo? Kwenye majlisi ya kesho insha Allah taala. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.